Kwenye mswada wenyewe, na jana tukasikia tamko la rais pamoja na naibu wake. Tusalie hapa kwa tamko la rais. Akasema kwamba mimi sitatia sahihi. Is that it? Wajua, sasa wanauliza swali kwamba amesema sitatia sahihi, what next? Now are we good kwamba mswada ule sasa umetupiliwa mbali, ama lazima kuna mawili matatu yafanyike ndo tuwe na uhakika kwamba kweli mswada wa kifedha mwaka huu wa 2024 umetupiliwa mbali?
Katika sheria za bunge na pia sheria za Kenya, mswada wowote kwa sheria lazima ikuwe na sahihi ya rais mwenyewe.
Naam.
Mswada usipokuwa na rais haiwezi kuwa sheria. Hiyo ni katiba yetu ya Kenya ya kwanza. Lakini kuna process ambayo lazima pia ifuatwe, ambayo yeye ameinitiate, amesema ameirudisha, amereject na reservations, amequote vile sheria iko, sema kama kuna reservation lazima arudishe. Na wabunge nao wameenda recess, sijui ground watafanya nini wale waliosema yes katika mswada hiyo, lakini wameenda recess. Katika process lazima speaker wa bunge aite wabunge waseme hii ni session special, mjadala umekuja umerudishwa hapa, mswada umerudishwa hapa, tuamue tunafanya nini, tumrudishie rais. Wakiwa na 2/3 wanamrudishia, wanamwambia rais lazima asahihi, lakini of course hawezi kuwa 2/3, unaona, kwa sababu already ilikuwa divided karibu, kwa wengi walikuwa zaidi, lakini si wengi vile. So wakisema basi tumechukua mswada kutoka rais, tuikill, katika sheria ya finance bill ama vile inakuwa manage, wanaweza leta mswada huu after miezi 6. Wanaweza lazima, lakini lazima wabadilishe kila kitu ambacho kilikuwa huko. Kwa hivyo si the same mswada, au sema okay, miezi 6 imeisha, njoo hii. Katika sheria lazima ubadilishe kila kitu ikuwe fresh kabisa, useme ndio tumeleta. Lakini vile sasa tunafanya ile sheria ambayo ita to guide ni mswada ile ya 2023, ile finance bill. Vile ilikuwa imeandikwa mwaka uliopita ni ita to guide in terms of revenue na mambo yanaendelea. Lakini ningependa kupongeza rais kwa at least vile umesema alisikiza wananchi. Lakini mswada hizi kuwa sheria katika nchi yetu ya Kenya bila sahihi ya rais. Najua Gen Z kuna ile debate imeona kwa mitandao zao wanasema oh sijui kuna hii, oh sijui tunachezwa hapa, oh sijui.
Hebu nisome, kuna sehemu hapa, kuna kipengele fulani kwa katiba ambacho nitakusomea kwa kimombo, labda utatusaidia katika ufafanuzi.
Ndio.
Presidential assent and referral, niko 115, section 115.
Yeah.
Hapo chini B kuna sehemu ambayo inasema mwanzo B, the president shall within 7 days assent to the bill. Next inakwambia if the president does not assent to a bill or refer it within the period prescribed in clause 1 or assent to it under 5, the bill shall be taken to have been assented to on an expiry of that period. Sijui kama umenielewa ama nitakusomea tena unielewe kwamba if the president does not assent to a bill, hajatia sahihi, si ndio?
Does not. Ndio.
Or refer it back within the period prescribed in clause 1, ambayo nafikiria ni 14 days, or assent to it, the bill shall be taken to have been assented
Bill. Ndio. Endelea.
to on the expiry of that date.
Of the list.
Yes. So does that mean kwamba baada ya huo muda hata kama atakuwa hajatia sahihi itakuwa kwamba tuna sheria?
Sasa hii itakuwa hiyo ndio watu wanasoma, lakini wasisahau kwamba katika hiyo section, hiyo clause yote ukisoma, akichukua mswada aseme nina reservations, aitume bunge, yeye akituma formally,
Clause bado. Yeah. Yes.
akisema mswada hii mimi nimei reject na reject, akasema nimeituma, kwa hivyo ni process ame initiate, haja ignore, hajasema iko tu hapo nitafikiria.
Okay.
Amesema na ametuma, alituma memorandum, ni presidential memorandum, amesema kwamba nina reservations 1 2 3, kwa hivyo delete all clauses, itoka delete all clauses.
Yes.
Kwa hivyo yeye mwenyewe katika powers zile amepewa kwa hiyo katiba, ametuma memorandum, amesema delete all clauses. Kwa hivyo hiyo mswada, kwa hiyo action ametake action.
Ametake action. Okay.
Sasa ni bunge kuchukua, wana options pia, wanasema kwamba sisi kama bunge la kitaifa tunasema tuko na numbers ya kukataa direction ya rais.
Wakikuwa na two thirds wanarudisha, nasema lazima ikuwe sheria.
Wanamlazimisha rais.
Yeah.
Yaani kwamba unachoelezea Daktari Makori ni kwamba wabunge pia wanaweza mlazimisha rais
Ndio. Ndio. Yes. Wakikuwa na two thirds numbers, hana options.
kufanya mswada wa sheria.
Ni sheria yetu ya Kenya.
Ha?
Two thirds wa bunge wakisema lazima ikuwe sheria, rais hana options bila ikuwe sheria.
Okay.
Yes, hiyo ni sheria yetu ya Kenya.
Nimeelewa.
Yeah. Wasipokuwa two thirds basi hiyo decree ya president, memorandum ametuma ya delete, inakuwa sasa inakuwa ina take action, hiyo bill is killed, inakuwa technically imekuwa killed. Sasa lazima waongoje miezi 6. Lakini sasa kwa avoidance of doubt, yeye mwenyewe alisema kwamba nimetuma mswada hii kwa bunge na delete all clauses. Memorandum iko very clear, lazima watoe kila kitu. Kwa hivyo si ati ame ignore, amesema hata ikae tu hapo siku 14 hivyo alafu iko sheria.
Oh yeah. Ikule vumbi zile siku alafu
No, it's been very clear and categorical.
okay.
So wabunge wa lazima waitwe. Sasa shida ni hapa hivi, wabunge lazima waitwe kwa special session, ndio waseme ndio tumekubali, tume receive na tunasema president ako right, sawa, tume kill bill, delete all clauses.
Yes.
Ama tuko na numbers tuseme hapana, hii lazima irudi kwake na inakuwa sheria. Yes.
Oh. Lakini sasa tukispeculate manake wabunge upande wa Azimio tayari walikuwa wame withdraw hata zile amendments.
Yes.
Unakumbuka mwanzo walikuwa wamepeana amendments.
Yes.
Then wakarudi kwa kikao cha pili wakasema hapana, tume withdraw all amendments, kwa hiyo msimamo wetu ni mmoja, reject finance bill.
Hapana. Reject.
Kwa hiyo ikawa tuna idadi kubwa ya wabunge upande wa Azimio wame reject.
Ndio.
Tukasalia na wabunge ambao walikuwa wakimuunga mkono rais, wale ambao walionekana kupigia upato mswada huu.
Ndio.
Lakini hiyo jana akizungumza rais, wote walikuwepo naye ama wengi walikuwepo naye.
What?
Kwa hiyo inamaanisha tayari sauti ya wabunge kwa kiasi fulani tumeijua, kwa sababu ambaye ni baba yao rais ambaye alikuwa anawapa mwongozo, walikuwa kumsupport kwa hili, walikuwa wamesimama naye jana. Wanaweza wakarudi bungeni tena alafu wakamnyoka kweli, yani wakamgeuka.
Of course hawezi. Of course hawezi, hata si hivyo. Unajua nilikuwa nasema kwa kisheria wanaweza wakitaka.
Naam. Wakiamua.
Wakiamua wanaweza, lakini I think wao wamethibitisha kwamba hawafuati mwongozo wa sheria na katiba, kwa sababu wangefanya hivyo hata hatungefika vile tulifika Tuesday, kwa sababu wiki iliyopita wananchi wao wenyewe walisema hapana, reject yote in totality, au kusema amend, toa hii, toa hii.
Naam. Amen.
Initially in ile public participation ilikuwa walisema hii si nzuri, hii si nzuri, lakini wiki iliyopita ilikuwa very simple. Ukienda any constituency, na haikuwa ati mambo ya siasa, Melody, haikuwa siasa mrengo.
Likiitwa tena, maanake saizi si wametoka, liambiwe lije ghafla kwa hili jambo la dharura, lina uwezo wa kutupilia mbali mswada ambao ulikuwa tayari umejadiliwa humo humo bungeni na ukawa umepitishwa.
Ndio.
Kwa hiyo bunge lina uwezo wa kubadili msimamo wake kuhusiana na mswada huu wa finance bill.
Ndio kabisa. Wakati rais akituma hiyo delete clause, akisema kwamba mimi nina reservations, akitumia clause ambayo iko katika hiyo Presidential Act ile umesema assent rather, hiyo ina trigger wao, inapatia nafasi ya kusema kwamba okay, sasa tu, je, njia ya mwafaka ni wapi? Tufanye 1 2 3. Hivyo hiyo ndio njia ambayo sheria inawapatia.
Naam.
Lakini katika ile hali tuko sahihi, ni wazi kwamba kama rais amesema amesikiza wananchi, wananchi katika nchi yote amesema reject. Kwa hivyo tunadhani kwamba tunajua, tuna hope kwamba wafuate hiyo njia kusema basi tu kill your bill, tuanze tena.
Okay.
Yes. So ya pili ni kwamba tusahau kwamba rais mwenyewe amesema kwamba lazima tuwe na mazungumzo, kwa sababu Gen Z wakataka hiyo pia.
Mazungumzo.
Amesema basi tukae chini tuzungumze, na ameita na si Gen Z pekee yake, wataalamu na watu wengi ambao tukuwe na mazungumzo ya kijumla, tuseme je, njia mwafaka iko wapi? Na ningependa kumpongeza hivi kwa sababu ni lazima mimi kama mwanaharakati wa amani, at the end of the day tunataka ulianza kusema kwamba tuna Kenya moja tu pekee yetu, sio ni wa Kenya na Kenya ni moja.
Naam.
Sisi wote tungependa tustawiri, tunawiri na tukuwe na amani katika Kenya yetu, regardless of what has happened. Ni important kwamba tuwe na hiyo amani. Kwa hivyo yeye kama ameinvite watu wasema jue tukuwe na mazungumzo ama mjadala ambao ni wa ukweli, basi watu watulize, wasi wakuje basi tuongee.
Ulikuwa unasema ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unasema nini? Shida yako iko wapi? Wanakili shida za wananchi, wawasikize na wa take action. Unajua pia ni vizuri sana kukumbuka lazima viongozi wa take action, sababu pia wananchi wamechoka kwa sababu ya kuambiwa vitu lakini vitu havitendeki kwa miaka miaka mingi. Sasa lazima kuwe na action. So ningependa kusema hivi kama mwanaharakati wa amani,
Naam.
tuwe na mazungumzo, majadiliano. Ni vema tuwe na majadiliano. Ndio Wanakenya hawajasikizwa hapo awali, ndio wamepuuzwa hapo awali, ndio, lakini sasa Gen Z wamebadilisha hiyo mwongozo. Rais na serikali wamesema basi kuja tuwasikize. Ningependa kusema kama harakati amani, basi kuja tukuwe na mazungumzo. Kuna wale wanasema bado wanaendelea, kuna wale wanasema tuzungumze. Walikuwa unajua huwezi badilisha milingoti, changing goalposts. Leo ukisema nilikuwa nataka hii, unakumbuka goal ya hii maandamano ilikuwa reject bill, si imetupiliwa mbali, bas goal achieved.
Reject finance bill.
Ni nini tena? Unaona, lazima pia tukue watu wa ukweli, ambapo ulikuwa na goal hii, hauwezi change mlingoti useme ah, sasa nataka tena hii. Hiyo pia si hivyo. Hapo pia wewe mwenyewe si mtu ukui mtu wa ukweli. Kama umetimiliza yale ambayo ulikuwa unataka, yale ulikuwa umelenga, basi je, njia ya kwenda mbele ni aje? Tumeitwa katika mazungumzo, watu wakuje waongee. Je, tuende aje? I hope in the next, katika sheria ya vile finance bill inaandikwa, ilisema kwa kuna miezi 6 ambapo bunge linaweza kuja na mswada mpya.
Naam.
Unaona? So katika sheria, tukifuata sheria yetu ya Kenya, kuna miezi 6 ambapo mjadala tunaweza kuwa nao, mazungumzo tunaweza tuseme basi tutaka 1 2 3 tupunguze wastage ya serikali, spending ya serikali. Hata yeye mwenyewe amesema hata ofisi yake amekata budget, ameanza vizuri. Sema tupunguze hii 1 2 3, tupunguze kusafiri kwenda nje, vile amesema yeye mwenyewe atapunguza hivyo, amelid. Hivyo ni vyema at least wananchi at least wataanza kuona hiyo.
Naam. Asante.